Haleluya! Nataka ujitie moyo pamoja nami, jitie moyo, twende, tutaweza, tutafika, itakuwa katika klipu na title nisemayo, usipokufa ujue bado unaweza kuifikia ndoto yako na hata zaidi ya ndoto yako. Twende pamoja nami, twende. Mimi ndo nakokwenda, ndo nayajua, ndo kilichonisimamisha mpaka leo. Narudia tena, utanielewa. Usipokufa, usipokufa ujue bado unaweza ukaifikia ndoto yako, naam, hata zaidi ya ndoto yako. Nini ufanye? Cha kwanza kabisa, unatakiwa ubadilishe badilishe tu staili za kuiendea ndoto yako. Badilisha badilisha style. Hii Kigoma jaribu hii, hii Kigoma jaribu. Sasa utanielewa ni kwa namna gani utabadilisha hiyo style, lakini kabla hapo ufahamu, haijalishi umeshindwa mara ngapi, ulijaribu mara ngapi kutaka kufikia picha fulani unayoitazama, matarajio, namna fulani uliyokuwa unataka, wakati fulani ningekuja kuishi hivi, ningekuja kuwa hivi. Umejaribu mara ngapi, imeshindikana. Kama hujafa, ujue unaweza bado ukaifikia picha hiyo, ndoto hiyo. Walioshindwa ni waliokufa. Mungu asipokuondoa, ujua anajua unaweza. Mungu muondoa mtu kwa sababu anajua ameshindwa, au mtu mwenyewe anasema Mungu nimeshindwa. Lakini asipokuondoa useme umeshindwa, ukate tamaa, uvunjike moyo, ujione hufai, ujue Mungu anajua unaweza ukaifikia ndoto, naam, hata zaidi ya ndoto, kwa sababu mwamuzi wa mwisho ni Mungu. Hata wewe uchoke vipi, yeye anavyoona kwamba huyu anaweza akaja kwa source. Haukuja kwa ramani yako, haukuja kwa ramani ya wazazi wako duniani. Huenda walitamani wa kike, ulizaliwa wa kiume. Huenda walitamani wa kiume, ulizaliwa wa kike. Huenda walitamani mfupi, ulizaliwa mrefu. Huenda walitamani mrefu, ulizaliwa mfupi. Huenda walitamani mwembamba, ulizaliwa mnene. Haupo duniani kwa ramani ya wazazi wako, haupo duniani kwa ramani yako mwenyewe. Mwenye kuumba na kuamua nani awepo nani asiwepo, amekuacha wewe. Hata kama unajihisi umeshindwa, huwezi, amekuacha yeye. Anakutazama kwa picha yake, anajua unaweza. Haijalishi huoni pa kuanzia, umeharibikiwa kwa kiwango kikubwa, umeharibu au umeharibikiwa kwa kiwango kikubwa. Wako walioharibu kidogo, waliuawa, walikufa. Umeharibu vingi, hujafa. Unaweza ukaifikia ndoto yako. Haijalishi umepona hatari nyingi kiasi gani, na hata wakati mwingine huoni hata uwezekano kwamba unaweza ukaishi kama mimi. Mimi siku moja kwangu ni dhahabu, yani kwa jinsi nilivyokorofisha korofisha, nilivyo haribu haribu vitumbwa vya watu, njama za watu, hila za watu, makusudi mabaya ya watu, yani mpaka kukicha siku moja iko salama, kesho ni dhahabu. Yani naona nimeokota dhahabu, nimeokota dhahabu, lakini kikubwa sijafa, naweza kuifikia ndoto na picha nilionayo, picha nilionayo, kwa picha ulionayo, kikubwa hujafa, kikubwa hujafa, kikubwa haujafa. Kushindwa ni kufa. Unahitaji vitu kadha. Hapa nimetaja kama vitu vitano. Unahitaji vitu kama vitano hivi. Unahitaji vitu kama vitano hivi, vitano, ili ufike unapotaka kufika. Unahitaji vitu kama vitano hapa, inawezekana vingi, mimi nitaje vitano. Na kutokea hapa, kama ni mtu ambaye haujajikita, hujamaanisha kwa Mungu ama dini, unaposali huelewielewi sana, unavurugwa vurugwa sana, au haiongei haya ninayo yaongea hapa, na unaona haya ni ya kweli, Basi lazima ufanye hatua moja mbele, uende mahali ambapo utakuta wakiongelea mambo mfano wa haya ninayoongea. Uende na hata kama husali kabisa na ukajua haya ni ya kweli, yamekuamsha moyo, basi tafuta mahali ambapo watakuwa wakiongea kwa namna hii ninayoongea. Sio tu haya ya huku juu, haya ya huku juu, haya ya huku juu ni maneno ambayo wahubiri wengi ndio wanayohubiri, utafanya makubwa. Sasa haya matano ninayoongea, kama wanayaongea, na utajua kweli kabisa haya yanaweza ni yenyewe, kwa sababu ndio nayokwenda nayo, ndio yaliyonifikisha hapa. Kumbuke hata kama leo hii kuna watu wanasema hutafika mbali, hata hapa nilipofika, we angalia mimi wa la saba wa Tukuyu Majombo Primary School kule chini, mtu wa Mungu, sijui mbali huko, mbali, mbali, mbali kuwe wapi, mbali kuwe wapi hivi umenye konkasanga huko, unakujua mapamba wewe, Ntuso Ndembera, Ndembera Ntuso, unakujua wewe, unakujua. Tumekuwa wengi kule, na pengine familia yetu ndo tulikuwa na dhiki, tulikuwa miongoni mwa dhiki, waacha waliokuanza kutufahamu baadaye, baada ya migomba kustawi na nini, tulikuwa na dhiki na tumesoma shule ambayo tangu ianzishwe ilikuja kufaulisha nadhani mwaka 96, 9, tutaje sifa ngapi? Ni kwa kumajombo wa majombo wa hautafika mbali. Po mbali kwa wapi? Mbali, mbali wapi? Zaidi ya hapa. Wangapi wamefika hapa? Wakati mwingine nafuatiliaga maisha ya kila nayeishi, tuliyeishi naye kule, huwa nafuatiliaga, najionaga mwenye heri sana, mwenye heri sana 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 sana. Yaani hata nikimuona mmoja kastawi kafanikiwa, huwa nafurahi kweli kweli, kwa sababu ningetamani wote wastawi zaidi yangu. Kwa nini mimi nimeweza? Umestawije? Wewe huwezi ukaona, lakini mpaka kuwa na kabeji tu haka, kabeji tu haka nako ni kustawi. Hii shati hilo vaa hili nalo ni kustawi. Wengi wengi hawana. Kukaa kwenye ofisi kama hii, kukaa kwenye ofisi kama hii, wewe huwezi ukavikubali. Mimi niliyekuwa matopeni, mimi niache, mimi ni mbali, ukae kwenye ofisi, kiti kinazunguka namna hii, kiti kinazunguka namna hii, hufiki mbali, hufiki mbali. Hapa nilipo ni mbali, hapa nilipo ni mbali. Hata tusipofika kwingine kokote, tuwavute tu wengine wafike hatua hii. Twali bakoja boso ubo uruso, tulikuwa wakuwa hivi sisi. Mimi nilikuwa wakuwa hivi. Wow, haufiki mbali, umeanza kupotea, umeharibikiwa, umeanza kupotea. Tulikuwa hivi, nilikuwa hivi huko ambako sikupotea, nilikuwa hivi, tulikuwa hivi, tulikuwa na hali kama hizi, muonekano kama huu. Angalia na kasura, angalia kasura, tulikuwa na muonekano kama huu. Umeanza kupotea, umeanza kuharibika. Kwani mimi sijioni kwenye kioo, sijioni kwenye kioo, sioni mavazi ninayovaa, sioni yanavyonikaa, sioni hali ilivyo. Nimeanza kupotea lini? Angalia picha za jana, za juzi, za mwaka jana, za mwaka ule. Sema tu wanadamu mna kila namna ya kuvunja moyo mtu ajizarau na azarau hatua aliyopo. Gunyagile one umenikuta mimi. Miropoka unavyoropoka. Kwani mimi ndione ndikuibona, mimi sijioni. Leo nachanga na Kinyakyusa ndo Kiingereza changu. Mimi sijioni mimi, umepotea, sasa unapotea, sasa unapotea. Ndo alivyo wanavyopotea hivi. Gwe. Hii. Kitu huju. Najua leo nimekumbuka mbali sana. Ona huyu mwe. Na tafsiri kwa msiojua Kinyakyusa. Na tafsiri. Ona huyu. Umepotea, unaharibikiwa. Kunako kwenda sio kuzuri. Hivi sura hii, sura hii, sura hii. Sura hii na tusimu na tu kompyuta, tuko hapa mi kompyuta na nzunguka ofisini na studio, ofisini na kompyuta kwa edit video, studio na kompyuta, kanisani kuna kompyuta zaidi ya mitano, mitatu, wapi huku kompyuta, huku miredio, huku miprinter, huku umepotea. Unapotea, unapotea. Tunaongea sasa hivi na watu wanatusikiliza. Rekodi wewe, rekodi. Rekodi wewe uongea usikilizwe. Rekodi hata ujinga wowote.
Nimepotea hata nilichokuwa naongea. Na kutia moyo, nimeweza mimi Wakasanga, Ndembera, Kuitongo, Kumapamba, nimefika hapa nilipofika, na hii inanipa imani ya kufika nakotakiwa kwenda. Tunaweza tukafika zaidi ya ndoto, kwa sababu mimi tu hapa nilipo ni zaidi ya ndoto niliyokuwa nahisi naweza nikaja kuwa hivi, ni zaidi hapa nilipo. Lakini nilipojua hapa imewezekana, moja kwa moja nimeanza kutazama sasa, kumbe lolote ambalo mwanadamu haitakiwa kulifikia naweza kulifikia. Hapo basi nimechagua mambo mengi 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 ambayo nakuja kuyafikia leo. Sitaki kuongea hasa ndoto, mimi nataka kwenda wapi. Nataka tu niinue imani ya mtu hapa, niinue imani ya mtu. Unahitaji vitu kama vitano hivi ili ufikie unapotaka, ufikie ndoto. Nimekwambia kwamba pengine hujaokoka, ni mlevi, ni malaya, ni dini unayosali uelewi elewi, hawaongei kwa namna kama hii. Haya ninayoongea hapa matano, basi wewe chukua hatua moja tu, hatua moja mbele, nenda mahali wanapoongea. Kama hupaoni hapo wanapoongea, basi njoo, njoo kwangu tu, njoo, njoo. Mwishoni hapa nitatangaza ibada ambayo ndio wakati pekee mtu kutoka mahali popote aweza kushiriki ibada ya aina hiyo, karibu siku 8, 9, 10 hivi, siku 6, 7, 8 aweza kushiriki. Naweka tu utaratibu ambao utakupima if you are serious, kama uko serious. Hicho ndio mnajuaga Kiingereza. Nilipoongea Kinyakyusa umeona wa kuja sana la saba hii. If you are serious, kama uko serious, kuna vitu ambavyo tunaweza tukakupima tujue kweli uko serious na information zako za mahali ulipotoka. Mambo matano yanayoweza kufanya ambayo ni lazima ufikie ndoto na picha ulionayo, ni lazima. Na haya hata ukija kwenye kongamano hilo nitajaribu kuyaongea kwa staili zote na mifano, na nimepita wapi, nimepita wapi, nani alipita wapi, alifika hapa, nani alipita wapi. Wako ambao nimeongea mambo haya kidogo yameanza kuumbika kwenye maisha yao, iko dhahir. Alikadhalika wewe na mimi pia tutakwenda kwenye picha tunaitaka. Jambo la kwanza, tafuta sana maarifa kwa waliofanikiwa, kwa waliofanikiwa. Tafuta sana maarifa kwa waliofanikiwa, yaani waliojiajiri, sio waliofaulu masomo, wenye ufaulu mzuri ama wenye digrii, au hawawezi lolote zaidi ya kujua jinsi ya kuibia serikali na kukandamiza watu. Msomi ni mmoja mtu asiyejua uhalisia wa maisha ya watu, anajua kuwaumiza watafutaji. Msomi kwa elimu zinazoitwa elimu zetu za Tanzania, elimu zetu sio elimu ya kukufanya urekebishe, utengeneze, uboreshe maisha ya watu. Ni elimu ya kukufanya ujue kuiba ili usikamatwe, ama ujue kuwanyonya, kuwaumiza, kuwakandamiza, kuwatawala kibabe wenye akili na wanaoweza kuzalisha kwa kutumia kitu kinachoitwa sheria. Yaani sheria ambayo ni upeo wa chini. Sheria sio upeo wa juu wa kufikiri mwanadamu. Sheria ni upeo wa chini wa kufikiri, ni msingi, ni starter. Sasa kile ambacho ndo upeo wa chini ndo ambacho wameambiwa kwa kukopi tu, wameambiwa hakuna aliye juu ya sheria. Sheria umeitengeneza mwenyewe inakuweka chini. Na kumbe sheria kazi yake ni kwa ajili ya kudhibiti waovu tu, yani kwamba ukivuka ili eneo huku huku unaenda ni jela, unaenda ni shimoni, lazima uadhibiwe. Lakini kutoka hapa kwenda huku kafanye chochote kikubwa kitokeze mara 5 mara 7. Ndo maana na kusudi la sheria. Msomi ukifanya jema lolote lolote, anakuambia sheria inakataa, vinginevyo tugawane, vinginevyo tugawane hizo hela, nigawiepo na mimi, kama sivyo sheria inafuata. Hakuna wa kuzidi hapa, hakuna wa kufanya jema zaidi, sheria inafuata hapa.
Sasa hiyo ni kazi ya elimu. Kazi ya elimu kugandisha akili, kukamata akili za kwako na kutafuta madaraka. Ukiyapata ukamate na akili za wengine, kamate na akili za wengine. Yaani wewe umesomea vyuma, huzalishi vyuma, unanunua tu vyuma. Umesomea gesi, gesi unao unashindwa kuipata. Umesomea mali asili, umesomea wanyama, umesomea utalii. Yaani wewe huwezi ukatafuta hela kwenye vitu ulivyosomea, bado wewe unatafuta kwa watu wanaotafuta. Ndio elimu. Elimu sio akili, ufaulu sio akili, wala usijaribu kudhani kutafuta maarifa utayapata kwa wasomi. Wasomi ni moja ya watu wana akili za wazungu, wana mapokeo ya wazungu, wana mitazamo ya wazungu isiyoendana na jiografia na mazingira yetu. Ndio usomi. Kwa hiyo kusoma usije ukasema kutafuta maarifa kwa sababu ya maandiko ambayo yameandikwa hapa. Ngoja nasoma hizi alafu niwe nasoma na maandiko moja kwa moja. Maandiko moja kwa moja katika Mithali hii, kitu ambayo mnadanganyana sana, hata hujaelewa maana yake. Nisome katika Mithali 4 mstari wa 13. Nasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Sasa wengi kwa ujinga mnasoma huo mstari A, humalizii B. Ukimalizia B ndipo utajua elimu inayotajwa sio hii ya wazungu, sio hii ya kujua vitu, kukariri vitu, kuingiza, kujua vitu walivyowahi fanya wengine. Sio hii tena, wengine sio wa mwaka jana wala mwaka juzi, wa miaka 50 200 iliyopita. Ukisoma B yake mstari mzima inasema mshike maana yeye ni uzima wako, ndipo utajua elimu hii haiwafanyi watu kuwa wazima, inawafanya wengi ni wavuta sigara, wengi ni walevi, wengi ni malaya, wengi wanakufa ni wagonjwa. Kwa unachojua sio elimu hii, sio elimu hii. Elimu hii haimfanyi mtu kuwa mzima. Ndio wengi wanaotumia miwani, wanatumia miwani ni elimu. Angalia sehemu kubwa ya waliosoma na walio kwenye nafasi kubwa wanatumia miwani. Macho yamepigwa, na sitaki niongee hapa kwa nini mnapigwa macho na mtapigwa sana macho. Sitaki kuongea hapa kwa sababu ni pana kidogo hilo. Ni wagonjwa ndio wanaoshindia misindano matakoni, wanashindia vidonge, wamejaza vidonge ndani. Mimi miaka 20 si 10 na ngapi imepita sasa hivi. Hakuna mahali ninapotunza vidonge, hakuna, sivijui hata majina. Nakumbuka tu ilivyokuwa mikali na familia yangu na watoto wangu. Sio dhambi kuinywa, lakini kuna elimu ambayo wengine tumeisikia kweli, hiyo tumejua ndo iliyolengwa, hiyo ndo uzima wako. Mshike sana elimu. Haya makaratasi haya yanayokufanya uwe ukatili, usiwe na utu. Unaangalia tu wazungu wafurahi, wazungu ndo wanavyofanyaga, ndo wanayo sheria, ndo inasema, sheria ndo inasema. Haya makaratasi inayo ni ndoto. Hii ndo ndoto ambayo nafikiria siku moja utu na wema ndio utakuwa unatawala, wala sio sheria. Wema. Sheria ipo kwa ajili ya kudhibiti waovu, wakivuka pale ndo akaadhibiwe. Wala sheria sio upeo wa juu. Angalia nani anayetunga sheria. Wanasema wabunge ni wawakilishi wa wananchi kutunga sheria. Nani umemwona mbunge anakusanya kata, anavyoenda bungeni kutunga sheria, kila anavyokwenda anakusanya kata, achukue maoni ya sheria fulani inayokwenda kutungwa? Nani umeona mbunge? Si ni utashi wao tu, utashi wao anaenda kuongea waziri, utashi wake ni utashi wao tu. Kwa mtu mmoja ndo akatufikirie wote sisi. Mtu mmoja ndo akatufikirie wote sisi. Yaani kinachofikiria ndo cha juu. Sheria iko juu ya wote, hakuna aliye juu ya sheria. Ni ujinga kuwa juu ya sheria. Ni ujinga kuwa chini ya sheria. Narudia tena, ni ujinga kuwa chini ya sheria. Wengine wamefurahi, wewe umekosea, ni ujinga kuwa juu ya sheria. Ni ujinga kuwa chini ya sheria. Sheria ni msingi, lazima wote tuwe juu. Tuogope kushuka, kwa sababu kule chini ndo gereza, kule chini ndo kifo, kule chini ndo magonjwa, kule chini ndo mabaya. Lakini si nini? Wazungu ndo wanavyosema. Wazungu. Kazi ya elimu ni kutumia wanachosema wazungu. Wanavyosema. Wakati wenyewe kuna vitu wanasema kama propaganda ili nyie mzidi kufitiana, kurudishana nyuma, kushikana.
Wenyewe wanakwenda mbele. Andiko la kwanza hilo, tafuta sana maarifa, tafuta sana maarifa kwa waliofanikiwa kwa njia ya kujiajiri, sio kwa waliofanikiwa anafanya kazi serikalini. Au wengi wameiba, huwezi ukaajiriwa ukawa tajiri. Au wengi wameiba, wamecheza dili, huwezi ukafanikiwa ukaajiriwa ukawa tajiri, huwezi. Wamecheza dili au walilazimisha kulipana miposho kwenye namna za uongo uongo. Andiko la pili, tafuta maarifa, tafuta maarifa. Mithali hapo hapo. Huyu jamaa ndo alikuwa bonge la akili, bonge la akili. Mithali 8 mstari wa 10. Pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Tafuta maarifa, tafuta maarifa, tafuta maarifa kwa waliofanikiwa, waliostawi kwa kujiajiri, sio wanafanya kazi serikalini. Hawa hawafanikiwaje? Aliiba, aliiba au alitengeneza mazingira ya kulipwa mshahara mkubwa na kuumiza wengine. Aliyeajiriwa hawezi kutajirika, hawezi kuwa tajiri. Hata hizi nyumba wanazojenga jenga tu nyumba nzuri nzuri ni uporaji tu, uporaji, ni uporaji. Sema wewe si ndo tulioshika mpini, wewe umeshika kwenye makali, tutakufanya chochote, mtanifanya chochote wakati mnajua utu uko juu, uko juu ya sheria. Aya, mfanye chochote leo, mbarikiwa, kesho utakuja kujua alikuwa anafanya vya maana sana. Wewe pita, penya, weza. Kizazi chako huko nyuma watakuja kupata malipo ya moyo wako mbaya ulivyokuwa. Na kitu mzungu, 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 hata mzungu nachanganya na Kiingereza mzungu. Haya, twende andiko la pili la mwisho 12 Mithali. Huyu jamaa alikuwa bonge la hekima, bonge la maarifa. Alijenga mji, watu wote walikuwa wanaenda kushangaa alivyojenga. 12:1 Mithali sema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Ndio hiyo wengine unatukosoa sisi tulioshika mpini. Mwamuzi wa maisha mtu ni Mungu. Mimi naongea na roho yako. Roho yako ina thamani kuliko cheo chako. Roho yako ina thamani kuliko cheo chako. Naruka, jambo la kwanza ni hilo. Ukitaka ufikie ndoto yako, ndoto hii lazima ufike, lazima ufike. Tafuta maarifa kwa waliostawi kwa njia ya kujiajiri. Moja. Mbili, fanya kazi sana hata kama haina kipato kikubwa. Kuna aina mbili za kazi. Ya kwanza ni ile ambayo unazalisha moja kwa moja, unauza vitu na unaiona faida na biashara. Ya pili ni kama ninayofanya kwa namna ambayo mimi mwenyewe nimepitia njia hizo sana. Yaani wengine sisi leo ukiniambia niachana kuhubiri hapa, niachana kuchunga kanisa, nianze kupiga kazi masaa 24 na kusali tu, basi ni ndani ya miaka 3 ni bilionea. Tatu mimi, wewe utazitoa wapi? Nafahamu kupiga kazi, usipime. Kwa hiyo kazi ni za aina mbili. Kazi ni za aina mbili. Aidha unazalisha moja kwa moja au unawapa watu akili na kuwasimamia. Lazima wazalishe na wafanikiwe. Nimeshasema hakuna mtu ambaye atakiwa afanye kazi ya kuzalisha. Ndio maana sitakagi wenye huduma kanisani, wale wenye huduma. Mimi nimefanya biashara na kuwa mchungaji na kulima na kufuga mpaka leo hii. Sio biashara ya CD, sio ya vitabu. Sasa hivi nafuga, mke wangu anauza vitambaa, sijui anafuga, anafanya vya kufanya, yani hata nisingepata chochote, tuna uwezo wa hivyo. Lakini mimi sijuti, sababu miaka karibu 7 nikiwa mchungaji nilikuwa nafanya biashara. Nilikuwa nafanya biashara. Kwa hiyo nimekuja kusimama baada ya kuona ngoja niwezeshe wengi kulingana na nilivyofanya, na hao wakinipa chochote kwamba nimekuwa sababu ya kuweza kwao. Mimi naita ni kazi, ila wakishafanikiwa, sio wanipe ili wakafanikiwe mbele ya safari. Mimi nachukuaga wakishafanikiwa.
Hapo ndo nasemaga hii sawa, hii sasa ni sadaka, hii kweli ni shukrani, hii kweli ni ada, kweli hii ni ada ya kwamba nilikusaidia, nimekusaidia. He, ada tena he. Fanya kazi usiku na mchana, fanya kazi sana kama nataka uje ufikie ndoto yako, hata kama haina kipato kikubwa. Sikia Paulo katika Tesalonike wa kwanza sura 2 mstari wa 9 anasema, maana ndugu, nakumbuka tabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukahubiri hivi injili ya Mungu. Huyu ni Paulo, ni mmoja wa magwiji na wahubiri. Kwa mimi huduma ya kwamba mimi nina huduma ya Petro, si ya nani, mimi siwezi kufanya kazi, ninapigwa vita, kiroho changu kinakuwa hatarini, mimi hao wote sitaki. Mimi lazima ufanye kazi ndo tutafikia ndoto. Hauna cha kutegemea miujiza, maajabu, sijui ngekewa. Piga kazi hata kama haina matokeo makubwa. Lazima mbele utakuja kutokea kwenye ndoto yako kwa namna unayoona mazingira ndo hayo au uone, lakini kama tu umeshika kwanza, utafuta sana maarifa ya ibada, unapiga sana kazi. Ya pili, baki katika, ya tatu sasa, baki katika haki hata kama utakuwa katika hatari. Baki katika haki hata kama utakuwa katika hatari za kila namna. Baki katika haki, piga kazi, fanya ibada, tafuta maarifa, fanya ibada zinazohubiri akili, sio ibada zinazohubiri miujiza. Miujiza ni kitu ambacho huwezi ukakitegemea. Hiyo tayari, hiyo ni wazungu wanatuvuruga kichwa tu. Muujiza ni muujiza gani sasa kama unautegemea unakuja? Ni muujiza gani? Muujiza ni surprise, ni kitu ambacho kinakukuta katika mazingira ambayo hujategemea. Hapo ndo kinaitwa muujiza, kwa namna ambayo si rahisi, si kawaida, si kawaida kibinadamu. Huo ndo muujiza. Miujiza inahubiriwa, miujiza, subiri muujiza, muujiza unakuja. Wenyewe wanapiga kazi kule, wanavipata vitu kwa mpangilio tu mzuri, wanagawa gawa hela humu na kubandika mabango. Waambie hayo mabango yamejibandika yenyewe, yamejiprint yenyewe, yametoka yenyewe mbinguni akajibandika pale. Hapo tu kuwavuruga, kuwachanganya, wakati wanalipwa na serikali zao pesa nyingi ili kuilaghai na kuiharibu na kufitinisha Afrika. Kwa hiyo ya miujiza ni kubishana, bishana, libaya ili afadhali limekufa, libaya, libaya, na bishana, mpira, siasa, miujiza, mpira. Ukikosa kwenye mpira umekamata kwenye siasa, ukikamata kwenye siasa, upigi kazi wewe ni CCM, Chadema, Yanga, Simba, Manchester, hey, nabii, mchungaji, dini yangu, Assemblies, hey, na vijana ujinga, jinga. Piga kazi. Kama ni dini kusaidie kupiga kazi. Kama ni siasa zikusaidie kupiga kazi, sio domo kaya tulimdomo pata pata Magufuli hafai, Chadema hafai, CCM hafai, hafai, CRP hafai, Kafu hafai, lidomo lidomo. Kwa nabii ndo kuzuri, kwa mbarikiwa ndo kuzuri, kwa kuzuri, kwa kuzuri, Assemblies ndo kuzuri, kwetu ndo kuzuri. Kwa piga kazi. Tafuta maarifa ya kufanya upige kazi. Miujiza, miujiza. Baba, baba, bwata, bwata. Tafikiri bata na kunya. Miujiza, bwata, bwata. Tafuta maarifa kwa waliostawi, waliostawi manually, kwa kanuni, kwa mbinu, sio kwa miujiza. Wazungu hawajastawi kwa muujiza. Jifunze kwa waliostawi kwa kanuni. Alianza hapa kafika hapa. Yesu anasema nakujua nilikotoka, najua nilipo, najua ninakokwenda. Kwa kutumia nini nimefanya. Aliendelea kukua akimpendeza Mungu na wanadamu. Alikuwa seremala. Jaza na ubishi tu, ubishi tu. Haya, nachongea hapa, baki kwenye haki, baki kwenye haki. Au tena kwenye Mithali, baki kwenye haki, hata kama itakuweka kwenye hatari na itakuweka kwenye mazingira ambayo unafanya kazi hupati vingi, wanaofanya kidogo wanapata vingi, wanastawi, wanapendwa, wanafanikiwa, wanapendelewa. Baki kwenye haki. Ngoja nikuonyeshe Haki itakufikisha wapi? Hapa tuko kwenye unataka kuifikia ndoto, unataka kuifikia ndoto, unataka kuifikia ndoto. Kama hujafa, ujua waweza kufika kuifikia ndoto, naam, hata zaidi ya ndoto yako. Mithali 11, Mithali 11 mstari wa ngapi? Mithali 11 mstari wa 4. So, mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Haki huokoa na mauti. Utanielewa tu. Haki ni kufanya sawasawa, wala sio kujikunja na kukaa kanisani muda wote. Ni kufanya uliotakiwa kuyafanya, kufanya mambo ambayo hayataumiza wengine, sio yale hayaumizi wengine ambayo wasema usiende kanisani, sheria nyumbani, usiende kanisani, usiombe, Haki ni kufanya uliotakiwa kufanya na kutofanya ambayo kutakiwa kufanya, ambayo hayakwazi wengine, hayaumizi wengine, hayarudishi maendeleo ya wengine nyuma, sio kiimani, yanayofanya wengine waendelee mbele na wewe uendelee mbele. Sio ujikunje tu kanisani, mimi sitaki kutenda dhambi, mimi huko nje natenda dhambi. Hiyo sio haki. Haki ni kufanya ulichotakiwa kufanya kwa siku na kutofanya ambacho hukutakiwa kufanya, ndio haki. Mimi sihubirigi uchizi. 12 mstari 26 na 28. Sasa mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha. Mwenye haki hata kama huthaminiwi, huonekana na fujo, lazima wakati fulani utakuwa ndiye msemaji wa mwisho kwenye jamii fulani. Ili ujue. Ndio maana nimekwambia kama hujaokoka, kama kwenye dini uliopo wanahubiri miujiza tu na matakataka, kuna vitu uelewi elewi, wanakupuna puna hela tu, ni michango tu, ni kujenga tu makanisa, peleka kodi ya mchungaji, suruali ya mchungaji, gari ya mchungaji, na uvielewi, kwa sababu hata kama mnatoa mioyo inauma, mnaumia, ila kwa sababu mnaishi ndio dini ilivyo. Dini na Mungu sio kuumiza moyo. Ndio maana mimi nimekwambia, mimi nahubiri, watu wananipa vitu, wanatoa sadaka, ila ni wale waliofanikiwa katika vingi walivyofanikiwa, vichache wanavyotaka wao wenyewe, ndio wanasema asante kwa hili. Huyo mtu ataumia, huyo anawaza mwenyewe, anapanga mwenyewe, anataka mwenyewe siku anayotaka. Haya, nakuja jambo la pili, andiko la pili, 12 hiyo hiyo mstari wa 28. Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Haki, kufanya ulichotakiwa kufanya na kutofanya ambacho hukutakiwa kufanya ndio haki. Kinachokufanya ustawi, upendeze, usikwamishe wengine ndio haki. Uwe sababu ya wengine kustawi, kufanya vizuri wakati wewe unaendelea kufanya vizuri, ndio haki. Kisha yote katika Danieli 6 mstari wa 22. Danieli 6 mstari wa 22. Huu ni mgodi. Mimi nakusomea, huu ni mgodi. Umenitoa uti huu. Bila kuibia mtu sadaka, bila kumwambia mtu nichangie, bila umenitoa uti, umenifanya niwe na akili sana. Akili sana sana za aina yoyote. Mimi naandika vitabu, ukisoma hapa koma, kituo, mshangao, kiulizo. Ukisoma hapa wa digrii aliyesomea uandishi wa vitabu wanadua. Huu mgodi, mgodi huu. Mgodi huu. Huwa anavumbua na kushughulika na mambo ambayo digrii yoyote, gereza lolote, chuo chochote hakiwezi kulituliza. Mimi nalituliza mgodi huu. Huu mgodi huu. Ndio maana usoma sana, huu ni mgodi, mgodi kweli kweli. Daniel 6. Walita wazungu, hamna. Hawakuandika wazungu, walikuwa la wazungu. Kilitangulia kwenda kwao, kikawahekimisha, baadaye wakaanza kutafuta njia za kuharibu wengine kwa kutumia kitabu hiki hiki. Wakajua watakichepusha wapi kwenye miracle. Wenyewe hawatumii miracle, wanahubiri miracle kwa makusudi na kwa interest za nchi zao. Lakini bado mgodi na unao uwezo wa kukufikisha kwenye ndoto na zaidi ya ndoto. Ndio maana umetaja mali. Usidhani ukipata mali mengi ndio kufikia ndoto yako. Kuolewa ni kufika ndoto yako. Never.
Mali itageuka vichome vya kuogopa majambazi, kuogopa zikishuka, kuwaza muda mrefu ufanyeje, vidonda vya tumbo hapo hapo, pressure hapo hapo. Kuolewa utaolewa ni mkuki, ni kisu, ni vichomi, unaenda kwenye pressure. Kwa hiyo ndoto sio hivyo vidogo vidogo vya ajabu ajabu hivyo. Ndoto kabisa kabisa ni wewe kuwa juu ya yote, kuwa juu ya vyote, kuwa juu ya wote. Hiyo ndio ndoto. Ota hiyo, ota mchana kweupe, ota sasa hivi, inawezekana. Why not? Danieli sura 6 mstari 22. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako e mfalme, na mbele yako e mfalme sikukosa neno. Haki. Haki inaweza ikaingilia kati kufanikisha jambo ambalo isingekuwa wewe sasa, kwa jitihada zako, kwa maarifa yako, kwa kazi zako. Umefanya kwa uaminifu, kwa bidii, kwa morali, kwa hekima, kwa umakini, kila ulichotakiwa kufanya, lakini bado unajikuta kuna mahali aibu hii hapa, kifo hiki hapa, mateso haya hapa. Kuna eneo sasa haki itakuja kukushika mkono. Jambo la nne, ili kidogo wavivu wavivu wanalipendaga, lakini nalo lazima ulijue. Tafuta uwezo wa kuponya. Ukishindwa moja likishindwa lingine likupeleke. Ndio maana pointi ya mwisho hapa itakupa picha yote ya haya manne yote niliyosema. Tafuta uwezo wa kuponya. Ndio maana nimekwambia kama hujaamini, kama hujaokoka, ni mlevi, ni mzinzi, umekata tamaa, unajua siwezi, mimi siwezi, hapa nilipo haiwezekani. Hujaona dini, unaona tu dini ya askofu, mtume, nabii anakuambia mimi nina mpako wa mafuta, mimi ninayofanya hamwezi kufanya. Huyo chizi tu, mwizi tu, mwizi tu. Nikusomea maandiko hapa, hakuna kitu cha ajabu anachofanya nabii yoyote, mtume yoyote, mchungaji yoyote, askofu yoyote, mwanadamu mwingine yoyote hawezi kufanya. Au kalilo ni vitu vya kupigia tu hela na kulaghai watu. Tafuta uwezo wa kuponya. Sio uponye ili wachaji watu hela. Ponya sana, ponya. Ponya una ponya. Tunajua kuna vingi Mungu. Kuna wakati fulani na mimi hapa katikati nilizuia kuombea watu. Kumponya tu anaenda kulewa, anaenda kufanya. Baadaye nimefika mahali akasema hamna. Yesu sio wote aliokuwa anawaponya waliendelea na imani. Wengine walikuwa anawaponya ili wajue tu uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu. Lakini ni vitu ambavyo vinakufanya watu wakutazame kwa mtazamo mwingine na kukuona popote unapotaka ukafike, unaweza ukafika. Marko 16 mstari wa 17. Nianze 16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Sio wachungaji, sio askofu, sio nabii, ni hao wote. Tafuta huu uwezo, tafuta yako maombi na vitabu vya maombi mengi nimeandika, katafute kwingine kokote, sio lazima ununue vya kwangu, katafute chochote. Hudhuria ibada za wiki ijayo kuanzia tarehe 19, uone tunavyoomba masaa matatu mfululizo, ndio tunafungua ibada hapo. Matatu mawili, matatu mawili, ibada inaanza saa 5 hadi saa 5 usiku. Ingawa mimi naweza kwa ajili ya stamina naweza nikaanza kuzikata na katisha, tunaingia nyingine tena ili tuingie tukiwa fresh kwa namna mbalimbali. Tafuta uwezo huo, maarifa ya ibada, maarifa, maombi na nidhamu ya maombi yawe ya namna gani. Lazima ufikie uwezo huo. Lazima, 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 lazima. Wengine tungeviendekeza hivi, huenda vingi vinavyosema miujiza, miujiza barabarani humu vingekuwa vinasoma namba tu huku, na utaona tu mbele hapo, utaona. Na kwenye kongamano hili naongea sana, nitaongea sana kwenye kongamano hili, nitaongea sana, nitaongea sana, nitaongea sana mpaka kila mtu ataanza kuona kweli uwezo wa kuponya lazima niwe nao mikononi popote nilipo.
Na wengi watakuwa nao sana sana, kwa sababu lazima tuingie dunia kibabe, tuwe tunaiweza kupenya kwa njia yote. Ukumbuke ni kongamano la kutengeneza kizazi kinachofanya njia mahali pasipokuwa na njia. Ukishakamata haya matano sita niliyoyaongea hapa, lazima upenye, lazima utoboe, lazima. Rudia rudia sana hii clip, rudia rudia sana. Ni bonge la ufunguo. Haujawahi kushindwa. Umenifungua mimi, umefungua walionisikiza wachache. Hauwezi kushindwa kufungua wewe, popote ulipo, vyovyote ulivyo, kikubwa hujafa, unaweza. Mimi mlevi nashindwa kuacha pombe. Fuata hizi kanuni, ikiwezekana njoo kwenye kongamano hilo. Njoo, mimi navuta sigara, mimi ni maraya sana, nimezini sana, si vyovyote ulivyo, kikubwa hujafa, unaweza. Kwanza kusikiliza klipu ndefu ya namna yote hii hivi hivi tu hivi bila kuvutwa na Baba. Kasome Yohana 6 mstari wa 44, 45, 46. Sema huwezi mtu kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Huwezi kusikiliza klipu zangu zote hizi. Hata wale wanasema nakusikiliza ili nikukosoe, ili nitafute pa kukosoa. Lazima utabadilika tu. Huwezi kuwa unamsikiliza kila siku mtu aliyepotoka. Ujue ndani yake huko uwezo. Lazima kuna siku utageuka utaanza, jamaa anaanza kumuelewa sasa. Jamaa anaanza kumuelewa. Huwezi kusikiliza klipu zote hizi ukasema mimi siwezi haya anayoongea. Ungeacha kusikiliza. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tafuta uwezo wa kuponya, kitakupeleka haraka sana kwenye ndoto. Tafuta, unajiponya wewe na mwingine wote ukutana naye mgonjwa, unasikia tu ngoja hapa niponye, unaponya wewe, unaponya wewe, unaponya Mungu. Sio msemo utaweka mkono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ataweka Mungu mkono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa jina la Mungu na maarifa na uwezo ulio ndani yako wa kimungu, kwa sababu ya unyenyekevu na kufuata maelekezo yakiwemo haya. Jambo la mwisho, taka kufikia ndoto na picha uliolenga, badilisha badilisha namna za kufanya ili ufikie ndoto. Badilisha badilisha, hii imegoma, fanya hii. Hii imegoma, fanya hii. Hii imegoma, fanya hii. Sema imeshindikana, mi ndo nimeshindwa, basi tu. Badilisha badilisha namna ya kufanya. Sikie ugwiji 9, Wakorintho wa kwanza 9. Na ndo namalizia hapo. Wakorintho wa kwanza 9:19. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate wengi zaidi. Ni huru lakini nalijifanya mtumwa. Hii ni akili. Kwa namna gani? 20. Nalikuwa Myahudi, nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria. Unaona? Unaona? Si chini ya sheria. Sheria sio maana yake basi unafanya kiholela. Unafanya mara 5 ya sheria ilivyokuwa imetaka, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale walio na sheria nalikuwa kama sina sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria. Wale waholela. Wale waholela wanaosema sisi hatufuati sheria, nalikuwa kama sina sheria, ila si kana kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria, walioholela. Kwa kuna mahali unakuwa kama chizi, unaitemea mate, unakuwa barikiwa. Kwa nini uko hivi? Nina picha, nina ndoto, kuna mahali na kwenda, kuna kitu nataka kije kitokee. 22. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote ili kwa njia zote nipate kuokoa watu. Hii ilikuwa ndio ndoto ya Paulo, ili apate kuokoa watu. Yaani narudi nyuma Mbeya kwa sasa ni kabaridi kweli kweli. Nikupigia picha hapa. Ni kabaridi, sio sana lakini sio sana. Ila ndo kanaanza anza. Lakini hapa chini sio nina jiko, nina kaita, naota kwa chini hapa, naota kwa haufiki mbali. Tulikuwa kuota tuita tu sisi. Mara uwashe kaisi, mara mashine ya kufulia nguo, mara mashine ya kupasha maji, bomba la mvua, kisima cha kudrili chini, maji ya katiki. Malikuwa hufiki mbali.
Hapa nilipo hapa ni wapi hapa? Hapa tulipo hapa ni wapi? Kuna kabaridi kweli kweli hapa, kuna kabaridi. Kama kuna mtu yuko Mbeya ananisikiliza usiku kama huu, usiku kama huu uwe tu umekaa hivi, umevaa hivi, hujavaa koti. Kama nimefika mimi, unaweza ukafika. Tumia nafasi kutangazia kongamano la kikosi kazi cha Injili lililobadili picha na uhalisia wa mambo na kuleta tumaini jipya na picha mpya. Hata mamlaka za Tanzania zinatazama kwamba huyu hawa wanaweza kweli wakaja kuja na jambo muhimu sana duniani. Sana sana, nakwambia sana sana, na nawapongeza pia, wametuheshimu sana sana sana, lakini wametufuatilia sana, wametuchunguza sana sana sana. Kwa hiyo naamini kongamano hilo litakuchochea tarehe 19 hadi tarehe 27 hapa Mbeya, kikosi kazi cha Injili, ili tukupime tujue kweli umekusudia. Uza chochote, usafiri kwa gharama zako, na uwe na uwezo wa kutoa zaidi ya shilingi 20,000. Hicho ndo kitakuwa kipimo kweli uko serious. Lakini pia tunakuruhusu, unaweza ukaja ukashiriki hizo ibada, ukalala kwenye hoteli, ukala kwenye hoteli. Kwa hiyo hapa usilipe chochote. Lakini huwa nasemaga mara kadhaa, kuna nyakati ambazo unahitaji uachane na mkondo wa fedha, hata kama unahisi itaharibika. Shida na mageuzi makubwa hayatakuja kwa sababu utakuwa na pesa nyingi. Shida itakuja kwa sababu utakuwa na mbinu nyingi, maarifa mengi, uwezo mwingi na Mungu mwingi, uelewa mpana kuhusu Mungu. Uza chochote, uza chochote. Hii ndio nafasi pekee inayokuwa nafasi ya kuwa karibu na mimi mfululizo, lakini pia kushiriki ibada za kikosi kazi za moto ambazo ukishindwa kustawi hapa, wengi wanajuaga kote nakokwenda ni giza. Hata wakiwa kokote wanasema, mchungaji, bado tunatumia elimu ya huko huko, hata tulishatoka hapo, lakini tunatumia elimu ya huko huko, tunafuatilia kwa asili, lakini sio kama ambao husikiliza muda wote. Nahisi leo sijawakwaza wengi. Leo mbona ni kama nimeongea vya kutakia mema sana. Na kijana mmoja anaitwa Pastor Zakaria. Najua Katuma yeye amesema hata kuja kuona jema katika yote nitakayokuwa nikiongea. Kwa hiyo huyo na kijana mmoja anaitwa nani, Mwasangure mwa nani wa Mnyakyusa, anasema unakosoa wengine na mimi ni mkosoaji wako. Sitakuja kukuunga mkono kwa 100%. Kila utakalolisema nitakuwa na kukosoa. Sawa, si umechagua? Na ukichagua kukosoa kwa kweli hakuna nitakalofanya, lakini nadhani unawe mpaka unanisikiliza mpaka mwishoni huko. Na wewe unanielewa bwana. Na unanielewa. Ujinga mgapi? Ujinga mgapi utakuwa unasikiliza kila clip nyingi nazotoa MB ngapi unatumia? Na unanielewa. Unanielewa, unanielewa, unanielewa. Wana wengi walikuwa wananitukana baadaye tukawa marafiki. Na unanielewa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.